Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tukiendelea na wale wataalamu waliofungwa mambo yao, uganga umefungika, ndoto zimefungika na mambo mengine. Sasa unataka kujisaidia ili mambo mengine yaende kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya hapa nitakufundisha nyungu, lakini hizi kama wewe ujiangalie, kama majini uliokuwa nao au viumbe uliokuwa nao, au kama huna hata viumbe sawa tu, au kama upandishi yani, utatumia hii nyungu, inaitwa nyungu safi kwa ajili ya kupandisha nguvu zako na kupandisha unaniu kupandisha nguvu zako za kiganga, yani kwa haya maisha sasa kawaida, alafu na kuvuta wateja, kusafisha nyota na mambo mengine, kutoa nuksi, sijui kutoa mikosi, ndio kitu ambacho tunazungumzia. Hizi dawa ni nzuri sana kwa kutumia mtu mtaalamu, hasa yule mwenye majini ya aina ya tunasema kuna wapwani na wabara. Wapwani ni wale ambao tunasema kuna hawa majini ambao tunasema kuna wale wa Qur'ani, sijui mtamarwani, sijui na nini, wanakaa baharini baharini wale. Na sio wanapenda kuvaa nguo nyeupe, sio sawa eh? Au wanapenda wakija na wanasoma hata Qur'ani kidogo, sijui ni nini. Kuna masharifu sijui atakwambia, yaani ni hawa majini ambao tunasema ukisema tu majini hawa ni wapwani, mtu wa mwenyewe mtaalamu unaelewa. Alafu kuna wale wa bara tunasema wale majini ambao wale sasa wanavaa nguo nyeusi sasa. Sio sawa eh? Yaani wale wa porini wale. Kama ukienda kusini utakuta kuna watu wanaitwa kimbunga. Ukija huku kwenye maisha ya kawaida unakutana na kina michela, unakutana na sijui kina bedui, sijui unakutana na nani, hawa wale wa porini ni zingine. Tutakuja kufundishana. Kama wewe una mizimu yenu ya asili huko inatoka maporini, usitumie hii nyungu. Tutakuja kufundishana hapo sehemu nyingine inayofuata. Sasa nyungu hii utatakiwa utafute dawa hizi 35. Dawa ya kwanza utachukua hudi karaha. Sawa sawa eh? Utachukua hudi karaha. Dawa ya pili utachukua maji ya marashi. Dawa ya tatu utachukua rozi, yani yale marashi rozi yale, wale wanasema rozi ya maji. Alafu unaenda kuchukua maji ya bahari. Sawa sawa eh? Mafuta uzuri, ubani maka, uvumba, binzari nyembamba, mdarasini, kungumanga, ambari hii nyeupe, watu, basi basi jauza, sawa sawa eh? Tufahi jini. Zote hizo ukienda maduka madawa ukiwaambia na hizo zitaja hapa atakupa. Kachili, karibari, vitunguu saumu, hivi unachukua vitunguu saumu kabisa vile kama unavyojua, daru filifili, habati soda hii unatumia ya chenga, halititi, karafuu maiti chini kidonge, sandari, sawa sawa eh? Hii sandarudi. Kisha sufa nyeupe, khardari, iliki, harmari, daria, zamda, kamun aswadi, mawaridi, pakanga, pacholi, sanamaki, shomari pamoja na dawa inaitwa udi chenga. Ukiwaambia hapo hivyo. Kwa hizi dawa zote zipo 35. Ukishazipata sasa, utazichanganya zote kwa pamoja, lakini uhakikishe wakati kabla hujazichanganya, uhakikishe zote umeshazitengeneza zilizokuwa kama vigumu, vidonge vidonge, vitonge kwa unga, utakuta kama vigome, yani vyote vitengeneze viwe katika mfumo wa unga. Ukishavitengeneza vyote katika mfumo wa unga, sasa rudi sasa uje utengeneze dawa yako hizi sasa kwa pamoja, yani zote utachanganya kwa ujazo tu unayefahamu, ukichukua kidogo kama kijiko kimoja kimoja, sawa. Baada ya hapo dawa hiyo itakuwa tayari kwa matumizi. Sasa ili utumie, utatakiwa ufanye hivi: asubuhi utakuwa unatumia na usiku utakuwa unatumia. Kabla hujaitumia hii dawa hii, ni kumbuka ni nyungu. Utachukua maji, sasa maji kidogo unachemsha, alafu unachukua labda kijiko kimoja unatia mule, unafunika vizuri. Ile dawa yako inatakiwa ichemkie mle, ichemkie, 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 hakikisha isitoke mvuke wowote. Kisha utakaa chini sasa, utajifusha. So sawa, kile kijiko chako umeenda unafunulia, una nini. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utapo itengeneza ile dawa wakati unajifusha, kama wengine labda majini yao walifungika huko kitambo, yalikuwa yapandi, yalikuwa yaongei, yalikuwa yawezi, hapo hapo yatakuja na atasema sijui kama tulifungwa, sijui tulifanya hivi, sijui na nini. Mambo yatafunguka, utashangaa watu waliokusahau watarudi na mambo mengine. Hii ni dawa nzuri sana kwa wale wote wenye majini wa pwani, watu wenye majini ya marohani, sijui mareweshi, sijui masharifu, nyinyi mnajua, wanapenda penda kidogo mambo kitabu kitabu, wale wanasema wasafi wasafi, Wa kuandika andika makombe na nini, ndio tunawazungumzia. Wale wenye michera, sijui visokwe, sijui madogoli, sijui kugonga, sijui maneno gani, tutakuja kuelekezeni hapo mbele tunapokuja inshallah taala. Lakini baada ya kutengeneza hii dawa, sasa hapa kinachokuja unatakiwa uandike na kombe zao. Makombe yao ni mengi. Ukiandika tu hizi kulollahu, kulol falaki, kulol binasi, hizi zote zile unaziandika kama zilivyo, kisha unaweka kidogo mle maji ya marashi, alafu utachukua na maji ya marashi pamoja na soda, yote ni ya njano, unaweka unatumia kunywa. Lakini vile vile dawa zingine zote unazojua hizi ni za kuangamiza uchawi kwenye mwili unatumia. Unatengeneza dawa zako mwenyewe unazijua hizi za kutoa nuksi unatumia. Sawa sawa, Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utakuwa hujui, basi subiria kipande cha 4 insha Allah tutakwenda. Sababu kipande cha 3 nataka nije nifundishe wale wa pwani, wale wa bara sasa wanatumia nyungu gani, alafu kisha tutakuja kufundisha hapo na kinga yako utatumia nini, una nguvu zako utazitumia nini kama mtaalamu ambao ushapotea kwenye game na mambo mengine. Kisha wewe katika utakapofanya dua, nenda tembea barabarani, utapoona mti wowote. Sasa ule mti unaitwa sio kivuka njia, unaitwa muongozo. Kwa watu wanaita hivyo muongozo. Ule mti utakuta barabara kama hivi imenyooka kama hivi, utakuta wenyewe ule umenyooka hivi. Utaona hapo umetokea tu hapo, utaona umeenda kuingia hapo. Sasa usichukue ule mti ambao umejipasuka au umetoka tu hapa kwenye kishina kisha kule mbele umesimama hivi. No. Chukua mti ambao umeanzia umetoka tu hapo umeingia tena ndani. Hapo ule mti ndio unaitwa muongozo. Unaangalia tu kule unakoenda, barabara imenyoka na unaenda huko huko. Sasa ule mti pao utaenda na panga lako kidogo, utasema wewe ni mwongozo. Wewe hapa watu wanakupita tu. Watu hapa wanakupita, hawakuumizi, hawakufanya chochote na wala hamna anayekutambuka hapa. Ukiondoka, watu wakienda hivi unaongoza nao, watu wakienda hivi unaongoza nao, au watu wakielekea hivi unanyoka nao, watu wakielekea hivi unanyoka nao. Sasa mimi nataka watu wanyoke waje kwangu. Unakata kipande hivi pap pap, na kipande huko pap pap, unachukua kile kipande. Inshallah tutakuja kuelekezana nafasi inakuja. Usikose kufuatilia masomo mbalimbali inshallah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV, chaneli ambayo nafundisha maelezo mbalimbali juu ya kujisaidia wewe mwenyewe. Wewe mganga, wewe una bado hujui kabisa, unatamani kuwa mganga, wewe unataka tu kujifundisha kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe, hapa ndio sehemu rasmi kabisa kabisa. Usikose na vitabu vyangu inshallah taala. Kwa 20,000 unapata kila kitabu kimoja, utaenda kuona mengi huko inshallah, lakini 100,000 unaweza kupata vitabu vinane. Ni wasi ndugu zangu, yako mengine hatuwezi kuzungumza hapa kwa njia ya mtandao. Kokote pale ulipo duniani tunaweza tukasaidiana kwa changamoto zozote ambazo unahisi zimekukabili. Inawezekana umepatwa na makesi, wengine wamefungwa, wengine wamerogwa magonjwa, wengine wana changamoto mbalimbali. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah tutakuja kuelekezana kimoja baada ya kingine. Unitumie tu kwenye message namba zangu hizo unazoona ni WhatsApp ama ni za kawaida, unaweza ukanitafuta wale kwa Tanzania. Nikutane masomo mema inshallah taala na vipindi vingine vilivyopita na vinavyokuja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.